Umewahi kusikia habari za masuala ya dhamana kwa mtu ambaye anakamatwa? Aidha anaweza kukamatwa akapelekwa polisi na baadaye atahitajika kudhaminiwa hapo polisi, ama wengine atahitajika kudhaminiwa mahakamani. Kuna kitu ambacho watu wengi tunaendelea kuona kwamba ni kama nchi yetu Tanzania inayo matabaka kwa namna moja ama nyingine katika uraia wa nchi. Kwa mfano, mtu anaweza kakamatwa na wanatakiwa watu wawili au watatu au mtu mmoja kumdhamini mtu huyo ambaye amekamatwa akituhumiwa kwa mambo kadha wa kadha ya kisheria. Huyo mtu ana ndugu au ana jamaa au ana marafiki au ana watoto au ana wazazi ambao sio watumishi wa serikali, yani sio waajiriwa katika sekta za umma. Sasa watoa dhamana ama polisi au mahakamani wanakuelezeni kwamba mtu huyu anazo haki za kudhaminiwa, lakini mtu anayetakiwa kuja kumdhamini au mmoja wa watu wanaotakiwa kumdhamini mtu huyu ambaye amekamatwa au ambaye anashikiliwa na vyombo vya dola lazima awe ni mtumishi wa serikali. Mimi najiuliza na nadhani pia baadhi ya watu wanajiuliza, je, kuna raia aina ngapi katika nchi yetu? Raia wazawa nachojifahamu, kuna raia wa kuandikishwa ama wa kuomba, na kuna raia wengine ambao wamepewa uraia kwa sababu walikuwa wakimbizi, sasa wamepewa uraia na serikali, ambao baadhi yao hawatakiwi kupiga kura katika nafasi kadhaa. Na hili ni somo la siku nyingine kuhusiana na raia wa kupewa ambao walikuwa wakimbizi wamepewa uraia, hawatakiwi kupiga kura katika nafasi kadhaa za uongozi katika nchi yetu. Lakini hili nimekwambia ni somo la siku nyingine. Nirudi katika mada yangu ya leo kuhusiana na swala la dhamana kwa mtuhumiwa ambaye anatakiwa kupewa dhamana, lakini sharti mojawapo, mtu anayetakiwa kwenda kumdhamini mtu huyo anatakiwa awe mtumishi wa serikali. Swali ni kwamba je, kwa nini Watanzania wanabaguliwa katika kuwawekea dhamana ndugu, jamaa na marafiki zao? Je, watu ambao sio waajiriwa wa serikali sio Watanzania? Ni kigezo gani ambacho kinatumika hivyo? Hivi hatuoni kwamba sheria ya namna hii inawabagua Watanzania? Kwamba kuna Watanzania wa daraja la kwanza na kuna Watanzania daraja lingine la chini ambao hawana sifa hata ya kudhamini hata ndugu zao, kwa sababu tu hawajapata bahati ya kuingia serikalini, kuajiriwa serikalini. Je, thamani ya Watanzania iko kwenye ngazi ngapi? Jambo hili ninatamani sana watunga sheria, watafsiri wa sheria, wasimamizi wa sheria, ni vema kuweka wazi, na sioni kama sheria ya namna hii ni nzuri katika nchi yetu, naiona kama ina ubaguzi. Labda waziri mwenye dhamana, hasa waziri wa sheria, waziri wa mambo ya ndani, mwanasheria mkuu wa serikali, kwa upendo kabisa, ikiwapendeza, tuombe tupate ufafanuzi kwamba raia wa Tanzania wanazo sifa za thamani ya Utanzania wao katika makundi mangapi? Kwa nini mtu asiruhusiwe kudhaminiwa na mtu aina yeyote anapopata haki yake ya kisheria ya kupata dhamana, mpaka awe adhaminiwe na mtu ambaye ni mwajiriwa wa serikali? Je, kila familia ina mtu ambaye ameajiriwa serikalini? Je, kila raia anaye rafiki aliyeajiriwa serikalini ambaye akipata matatizo anaweza kuja kumdhamini? Je, kila mwajiriwa wa serikali anao uthubutu na utu wa kwenda kumdhamini mtu akipata matatizo katika vyombo vya sheria? Mwenzangu, wewe raia mwenzangu, uwe ambaye umeajiriwa serikalini, uwe ambaye ni mkulima, uwe ambaye ni mfanyabiashara, uwe ambaye unatafuta kazi, jambo hili unalionaje? Na je, unadhani sheria hii inapaswa kuendelea kutumika katika nchi yetu? Ni nzuri? Ina maana gani? Tafadhali, karibu kwa maoni yako. Je, wewe mwenzangu mtazamaji uliyenitazama na kunisikiliza, unadhani kuna kitu kinakushangaza au unaona ni kawaida? Je, limewahi kukufika jambo kama hilo? Umewahi kulisikia jambo hili la dhamana ambayo inahitajika lazima mwajiliwa wa serikali ajitokeze akamdhamini mtu? Kama kipo kilichokushangaza ama kipo kinachokufurahisha, tafadhali usisite kutoa maoni yako. Karibu.